Desk. Rais wetu William Samoei Ruto, tunakuomba uweze kusikia hii kilio cha Wakenya.
Ruto utajua sisi ni nani. Ruto utajua.
Uchumi ya Kenya iko juu na uko na right ya kuteremsha uchumi yetu ya Kenya, lakini
Ona watu wa Ruto, mlichagua Ruto nyi wenyewe. Sasa hivi mnanyoa vipara.
Sisi kama watu wa Nakuru, unga itashuka chini.
unapuuzia kilio cha Wakenya. Ndio maana Wakenya tuko maandamano day after day.
Hii hali ya uchumi jamaa alitudanganya, after 100 days unga kila kitu inashuka chini, lakini haikushuka chini.
Nashuka chini.
So gharama iko juu. Sisi kama masola hapa hivi tunataka unga ikue chini hapa.
Sasa hiyo bucket ni ya nini?
Hii inaonyesha bana, hii ni ina signify unga.
Na hii rungu mwenzetu ambeba ni ya nini?
Irungu mimi nasema wakati Ruto alikuwa anakutana na kina Mama Uji, alikuwa anawaonga wakati ya kampeni, saa hii ndio anawanyanyasa.
Na wewe umeadhirika kutoka Ruto aingie kwa president, umeadhirika aje?
Uchumi iko juu, watoto shule wanahangaika.
Hakuna pesa bana.
School fees nimelipa juzi hapa, nimelipa 30K school fees na nimeiba tu.
Sasa kabla Ruto aingie kwa kiti, tuseme ndugu yangu mbeba bucket.
Yeah.
Ulikuwa unabeba bucket hivi ama ulikuwa na pesa?
Ilikuwa pesa bana, hii ilikuwa nilikuwa navaa bag kwa mgongo. Sasa hii ndio nabeba hii. Yeah.
Sasa kwa hiyo.